Swala la mazingira kwa sasa ni jambo kubwa mno na ni nyeti kwenye nchi. Jambo la mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jambo nyeti kwenye nini? Kwenye nchi. Na mimi wilaya ya Makete hapa niko juu kabisa kwenye hii kituru hapa juu hapa. Niko kwenye mwinuko wa juu kabisa wilaya yangu. Huku ndio anakotoka maji kuelekea kwenye mto Ruaha, mto Rufiji na bwawa la Mwalimu nani? Nyerere. Lazima mimi huku nitunze vyanzo maji ili wale kule wapate maji. Kwa hiyo ninaomba wananchi tupande, tusiguse vyanzo vya maji, na kama kuna miti ya kupanda tupande ile miti inayotunza nini? Maji.
Haribika, hii ni aibu. Ukiwa kiongozi, hadi mimi nasemaga muda mwingine naweza kuja kupata dhambi. Kwa hilo hili tuliachie kwenye kata, tukae tuunde tume zipimwe mita 60 tusimamie. Tunaposimamia sisi watu wanatoka kule, hili linaniumiza la vyanzo vya maji.
Kitongoji oye! Mimi si ndo mbunge wenu? Mimi si ndo mbunge wenu? Swala la vyanzo vya maji kulindwa na vilinda kwa 100%. Sitaki mtu aviguse. Bro, nakukabidhi kazi kwenye mkutano huu.
Haya sawa. Haya.
Unasikia?
Haya imeisha.
Huyu mwamba hapa ndio tunamkabidhi kitongoji hiki, vyanzo vya maji na shughuli zingine songa nazo mbele, sawa?
Sawa.
Wanaokuzingua wote, wewe tuambie.
Wakinizingua tunazinguana, mimi ni kijana wenzao. Tunazinguana mheshimiwa. Baada ya kusema haya tumepata bahati. Kilichokuwa kinaniuma tumesema, mmeongea na mbunge ni bahati. Nilisema mambo mazuri hayataki haraka. Tuwe na mipaka. Tuwe double standard, tusifanye ukorofi, tusifanye fujo, tuishi kwa amani. Sisi moyo. Mwisho tutakuja kuuza vitu na tutapeperusha.